Performance while backing Deputy President Kithure Kindiki during a tour of Tharaka Nithi County. He used the visit to call for unity, dismiss criticism, and highlight his government's development agenda.
Leaders who they lead with, we continue to welcome you.
Na kwa vile atakuwa na nafasi nzuri ya kujieleza na kuleta salamu.
President William Ruto says his administration is focused on solutions, not blame, as it rolls out reforms across key sectors. Speaking during a church service and at project launches in Tharaka Nithi, the president pointed to progress in education, healthcare, agriculture and infrastructure. He also praised Deputy President Kithure Kindiki, describing him as dependable and committed to service.
Ile mimi nilifanya chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na nikaelewa mpango wa serikali na nikaelewa nini inaendelea kwa wizara gani. Huyu profesa has done better than me. Ameelewa miradi yote ya serikali. He has been to many places 3 times in the last 1 year. He has been to 3 times more places than his predecessor.
Ruto said Kindiki has performed strongly in office as both leaders dismissed opposition politics and called for a focus on delivery.
Kuna viongozi wanajitangaza ati mimi ndio sijui kiongozi wa pale, viongozi wa kona hii, kiongozi wa jamii hii. Na mimi maoni yangu ni kwamba sio lazima ujitangaze kiongozi. Kazi yako kama kiongozi ndio itafanya wananchi wakutambue na wakutangaze kama kiongozi wao.
Kitu ya pili, kiongozi apimwe na kazi yake ile anafanya saizi. Na ya tatu, apimwe na maono na ajenda aliyonayo kwa taifa letu la Kenya.
The president urged leaders to avoid early campaign politics, warning it could derail service delivery, and expressed confidence in his administration's record.
Nawauliza viongozi, jameni, wacheni kiburi mingi bwana. Punguzeni.
The tour comes as the government steps up efforts to highlight its development record ahead of the 2027 general election. For TV47, I'm Linda Alela.